Jamii ya Tanzania, wanasiasa, viongozi wapo katika maombolezo hii leo mara baada ya taarifa mapema ambayo iliwasilishwa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Musa Zungu kuhusu kifo cha mbunge wa Peramiho Jenista Mhagama ambaye amefariki dunia leo Disemba 11 mwaka 2025 jijini Dodoma. Taarifa kutoka bungeni ambayo imewasilishwa na Musa Zungu ambaye ni spika wa bunge inasema, kwa masikitiko makubwa naomba kutangaza kifo cha mbunge wa Peramiho Mheshimiwa Jenista Mhagama kilichotokea leo Disemba 11 mwaka 2025 jijini Dodoma. Natoa pole kwa waheshimiwa wabunge wote, familia ya marehemu, ndugu, jamaa na wananchi wa jimbo la Peramiho. Mwenyezi Mungu awape moyo wa uvumilivu na subira katika kipindi hiki kigumu. Taarifa hiyo ilienda mbali zaidi ikisema ofisi ya bunge kwa kushirikiana na familia ya marehemu inaratibu mipango ya mazishi na taarifa zaidi zitaendelea kutolewa. Baada ya taarifa ya kifo cha Jenista Mhagama ikaambatana na salamu za rambirambi kutoka kwa watu mbalimbali, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan naye ni moja kati ya waliotuma salamu zao za rambirambi. Kupitia kwenye Instagram ya Dr. Samia Suluhu Hassan ameandika, nimepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha mbunge wa jimbo la Peramiho Mheshimiwa Jenista Joakim Mhagama. Ninatoa pole kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Musa Azzan Zungu, wananchi wa jimbo la Peramiho, familia, ndugu, jamaa na marafiki. Kwa miaka 38 Mheshimiwa Mhagama amekuwa mwanachama mahiri wa Chama cha Mapinduzi CCM, kiongozi wa vijana, kiongozi wa wanawake, waziri wa awamu mbalimbali na mnasihi wa mengi katika siasa na maisha. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Amina. Jenista Joakim Mhagama alizaliwa mnamo Juni 23 mwaka 1967 na amefariki leo Disemba 11 mwaka 2025. Alikuwa ni mbunge wa jimbo la Peramiho katika bunge la kitaifa nchini Tanzania. Anatokea katika Chama cha Mapinduzi CCM. Pia alikuwa waziri katika serikali ya awamu ya 4, awamu ya 5 na awamu ya 6 vile vile. Mnamo Disemba mwaka 2015 aliteuliwa kuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia sera, bunge, kazi, ajira, vijana na wenye ulemavu katika utawala wa Rais John Magufuli. Mnamo Januari 2022 alihamishiwa hadi ofisi ya Rais, utawala bora na huduma za umma. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Amina.